Sawa. Asante sana Mr. Speaker kwa kunipea nafasi hii. Mimi nataka tu kusema tu kweli. Wao wamesema watu wanapigana kwa ODM. Wengine wanataka James Orengo, wengine wanataka Gladys. Bwana, hao watu wote. Orengo alianza kukua kwa government, yani kabla hata mimi nianze shule. Huyu jamaa watu wa Siaya. Bwana, wacha tuseme tu kweli, kama this time ni ngumu, wacha watu wa South Nyanza tubaki South Nyanza. Watu wa Central waende. Central imebeba Kisumu na Siaya. South imebeba Luo, imebeba Homa Bay na Migori. Gladys Wanga akuwe party leader yetu. Kama tutakuwa na ODM A na ODM B, tumekubali. Tumekubali this time round. Juu tumefuata hao watu ya kutosha na wana development. Bidi tuseme tu kweli.
Kuna matunda.
Orengo nataka kukwamilia pale. Naende umuulize saa hii term mbili. Saa hii ni mwaka mbili. Kitu amefanya stadium walianza ni sijui last ya gani. Stadium ijaisha. Na Gladys juzi juzi hapa. Saa hii wana Gladys ni governor ya kwanza kupeleka Kenya Premier League Homa Bay.
Hawa.
Hebu uliza mtu wa Siaya kama kuna Kenya Premier League imeshachezwa huko Siaya.
Tuko hapa.
Hakuna.
Hakuna.
Jina ni kubwa lakini hakuna production.
James enda bwana, tumechoka.
Bwana, mimi nasema hivi, beta ukuwe na mwanamke akienda kwa jikoni anajua watoto wako watakula, kuliko kukuwa na mwanaume akienda kwa chang'aa na kunywa pesa yote.
Sasa Orengo tena kunywa changa kwa unakuja.
Na saa hii tunataka leader anaweza kutupeleka mahali.
Yes.
Hatutaangalia mambo ya nini, hati wewe ni mwanamke, wewe si mwanamke. Wewe Mesaya kuna swali. Wewe ni mwanamke, wewe si mwanamke. Kwani watu wanasema huyo saa hii kidogo kidogo wewe.
Wavinya Ndeti lazima.
Hiyo saa hii vile nasema mambo ya Gladys Wanga alafu nimalize.
Lakini kwa balcony.
Gladys Wanga kwa banko ni wewe. Umejua mtu anasema for example, wanaume wanasema ati mwanamke hawezi koja kwa nini kwa balcony?
Songa songa, malizia.
Na yeye mwenyewe mama yake ni mwanaume. Mama yake ni mwanaume.
Hawezi.
Na yeye mwenyewe ule bibi ako naye kwa nyumba, ako na kitu kama yeye.
Hawa.
Na sababu gani ameweka bibi kwa nyumba na hawezi kojoa kwa balcony?
Hawa.
Na yeye mwenyewe ule mtu anaita mama, amesaona kojoa kwa balcony. Respect wa mama bwana. Wewe bila mama ungeonekana kwa hii dunia. Na kitu jue wewe mwenyewe ndio ubebe mtoto 6 months, 9 months, si kitu rahisi. Respect mama. Hata Ruto angekuwa mama saa hii, tungekuwa tunasikia vizuri. Mama mbaya ni uwe Ukambani.
Ai we.
Huyo ndiye mama nimepata ni mbaya kuliko mama wote.
Mwizi.
Mama gani?
Si mwizi hapana.
We nyamaza uende huko. Mkamba aina gani we unaongea hapa?
Songa songa, tulia tulia tulia.
Hadi we ni Mkamba. We Wakamba wanalia huko Machakos, we uko hapa Jacaranda. Eni uchupewe pesa.
Yako ni Ukambani. Songa songa.
Songa songa, malizia uombe bwana.
Niko Ukambani.
Nasema hivi, hiyo ndio reason why tunasema hao watu niko wako confused.
Mogoka, wache mogoka.
We acha mguka mingi, umesahau hata mama anaenda na pesa. Na mwambie hivi, kama umejua kuna vitu zingine tunaweza cheka bwana. Bwana 600 million. Na bwana wa Kenya ni ngapi? Wa Kenya ni ngapi? Ni 50, karibu 56 million. Na huyu mama peke yake na anawekanga wave. Bwana, kuna vitu zingine za ujinga bwana.
Hao ndio wa kanisa wana.
Bwana wa mama, huyu ni mama mwizi bwana. Mimi hata ningeongea mbaya juu yake sitaki. Naogopa na respect wa mama, lakini huyu Wavinya Ndeti.
Usiongee, niko hapa. Niko hapa.
Hati Mkamba bado anakaa hapa na hizo ndevu ndayo hati bwana wewe ni.
Usiongee Asante. Asante sana.